Na mtazamaji, mambo yameanza kuchemka kule Kisumu County ambako kuna mkutano mkubwa wa Linda Mwananchi ukiongozwa na Edwin Sifuna ambao unatarajiwa kuanza muda wote kuanzia sasa hivi. Na kama vile ambavyo nilikuwa nimewafahamisha hapo awali, mtazamaji wangu, kuna goons ambao walikuwa wamepanga kuja kuvuruga huu mkutano. Goons ambao walikuwa wameingiana na vijana wa bodaboda asubuhi ya leo kule Kondele Roundabout. Ungeona makundi ya vijana wengine wako na pikipiki wanaendelea kushika doria na kuhakikisha kwamba watamfungia, watavuruga mkutano wa Edwin Sifuna. Kabla sijaendelea kuwafahamisha kwa kina, mtazamaji wangu, vile hali ilivyo sasa hivi pale ground, ningependa kukuomba uweze kulike hii video na pia usubscribe hapa BM Daily Politics, ndipo kwa kwanza kuzipata habari punde tu ninapozichapisha. Na mtazamaji, kuna hali ya wasiwasi ambayo inaendelea kushuhudiwa sasa hivi kule Kisumu County ambako Edwin Sifuna atakuwa anafanya mkutano wake wa Linda Mwananchi Rally siku ya leo. Kuna goons ambao wameanza kufika kwenye ule uwanja wa Kawuor ambapo pale Kawuor Grounds ndio huu mkutano utakuwa unafanyika. Vile vile supporters wa Edwin Sifuna ambao wanaonekana sasa hivi wameuteka ule uwanja na kuwafukuza wale goons, wameweza kufika na kusema ya kwamba yoyote ambaye atajaribu kuleta fujo pale basi watakuwa wanakabiliana naye. In short, asivyo mtazamaji wangu, pale Kawuor Grounds unaona ya kwamba mambo yanakuwa one time. Hakuna dalili ya goon yoyote ambaye anaweza kudhubutu kufika pale, kwa sababu supporters wa Edwin Sifuna, supporters wa Babu Owino walifika na mapema na kuanza kuilinda ile ground, kwa sababu hawa goons wa bodaboda, watazamaji wangu, nia yao ilikuwa ni kuanza kuvuruga jukwaa, kuvuruga mahali ambapo shughuli zitakuja kufanyika. Lakini ole wao watazamaji wangu, wewe kama ni goon kule Kisumu, mtazamaji wangu, ulikuwa umelipwa ili kuje kuvuruga mkutano wa Edwin Sifuna, ujue mambo kwa ground sasa hivi ni mabaya zaidi. Ukidhubutu tu nao wale supporters wa timu ya Linda Mwananchi wako pale kuhakikisha mkutano wao utafanyika kwa njia ya amani, huku wananchi, watazamaji wangu, hasa kutoka kule Luo Nation pamoja na kule Western wanaendelea kutoleana vitisho kuhusiana na huu mkutano wa siku ya leo. Wale wa kule Western wanasema ya kwamba wasidhubutu kumguza Edwin Sifuna, na wakimgusa watakipata cha mtema kuni. Kwa wenzao ama wale goons kutoka kule Kisumu, na wao wanasema ya kwamba Edwin Sifuna hatoruhusiwa kufanya mkutano wake pale Kisumu County. Kwa hivyo watazamaji wangu, hali iko namna hiyo, na nataka nikupeleke pale ground uweze kujionea vile hali ilivyo sasa hivi, huku viongozi wa Linda Mwananchi wakiwa kwenye ibada, na baada ya ibada kama ilivyo kawaida mwendo wa saa 8 sasa ndio watakuwa wanafika pale. Bado hakuna maafisa wa polisi ambao wameweza kuonekana pale Kawuor ground ambapo ndio huu mkutano utakuwa unafanyika siku leo. Hatujui kama watakuwa wanafika ama wataachana na goons wamenyane na supporters wa Linda Mwananchi team. Kabla sijawekea video mtazamaji wangu, ningependa kuwakumbusha tena mjiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama habari zetu ziweze kuwafikia watazamaji wengi zaidi.
Double soto, double soto. Tamni moja. Tamni moja buyu. Hakuna mwingine. Tamni moja bwana. One time. And one time vipawa bwana, vipawa. Eh? One time bwana. Upende usipende, ni tamu ni moja. Eh. Poa. Eh. Kama zote. One time. One time. Eh, itafanyika by force. By force. Wala kwa note bwana.
Hapa jaribu kusema one term kwa utakanyagwa buda. Hawa watu wamekuja kusema two term wote. Na wako live wamesema ni two term. Hawataki mambo ya one term. Hapa ndo kesho rally itafanyika, lakini wamekataa hiyo story. Hiyo ya kina Sifuna wamekataa. Wamesema wasikanyage Kisumu. And it's a thousand and thousand of bikes from people. Wamesema kutakuwa kubaya, watu wasijaribu kuleta hapa ujinga. Wamesema hapa maneno ni bwekse, hapa ni two term. Wamesema ukijaribu na story ya one term kiboko. Wamesema Kisumu ni two term. Wamesema Kisumu si one term no more. Na wamekimbiza watu wa Sifuna, wamepelekwa yao mbio mbio.
Wamekimbiza watu wa Sifuna wote wote wamefukuzwa.
Mdudu mmoja akasema Babu ni wao, Orengo ni wao, which means Sifuna si wao, wafanye venye wanataka. Sisi tunataka kuambia hivi, Sifuna anakuja pale Kisumu, na kama mtamkuza yule mzee anakaa kikojoa pia asikanyage Western. Yule mzee anakaa kikojoa peke yake, akikanyaga Western, haki ya Mungu tutamtoa hiyo macho. Ni revenge tutakuwa nayo na uchungu mbaya sana. Hakuna venye mnatutishia hapa, ati venye mnajua kutupa mawe, guseni Sifuna ndo mtajua. Ndo mtajua waumbwa ni nje. Mimi ni Wanjala na tutatishwa, hatutausiwa uoga. Ati sasa nyinyi mko hapa kutaka kutuhusia sisi uoga ndio tuwaogope. Hatutawaogopa mtu yoyote. Sifuna anakanyaga Kisumu, amekampenia Raila Amolo Odinga all along kutoka 2017 mpaka 2022 amemkampenia. Sasa hivi mnatuambia hapa hawezi kanyaga Kisumu. My friend, Kisumu tunaenda. Na kama Kisumu ni kwa mtu ama na Kisumu tuachie hapo, tutakuja hapo. Hapo ndo tutakuja. Na pia sisi tumejipanga, si ati sisi ni waoga. Tumejipanga.
Na mtazamaji, kama vile ambavyo mmejionea, hivyo ndivyo hali inaendelea kushuhudiwa sasa hivi pale ground, ambapo maelfu ya wananchi wanazidi kujitokeza kwenye mkutano wa Linda Ground Rally kule Kisumu County Ka Awuor Grounds. Sasa hivi unaona vijana wako pale, kuna wengine wamebeba rungu. Sasa hata huwezi kujua watazamaji wangu ni nani ambaye amebeba rungu analinda ground ya Edwin Sifuna, ama ni nani ambaye amebeba rungu ili kuja kuvuruga ule mkutano. Kwa kweli watazamaji wangu, mahali ambapo Kenya imeanza kuelekea sasa hivi, imeanza kuelekea pabaya. Vile ambavyo tulikuwa tuna campaign kwa njia ya amani, unaona viongozi hawavamiwi, hawavurugwi na hakuna goons ambao walikuwa wanatumika. Hata kama walikuwa wanatumika miaka za hapo zamani, sio kama vile ambavyo imeanza kujitokeza waziwazi sasa hivi. Unaona mpaka kuna viongozi wanakaa na goons, wanawatolea masharti ama amri vile ambavyo wataenda kutekeleza hivyo vitendo vya unyama kuwavamia viongozi. Sasa siku ya leo kule Kisumu County, watazamaji wangu, huu mkutano ulianza kukumbwa na masaibu kitambo sana, na Edwin Sifuna na wenzake wakasema ya kwamba hata kama watapangiwa nini, hata kama watakuja kupigwa risasi, wao wako tayari for anything. Hata kama wale ambao wanafikiri wanaweza kumobilize goons peke yao, wasidhani ya kwamba pia kina Edwin Sifuna hawawezi wakamobilize goons. Saa zingine hata wao kina Babu Owino lazima waweke ground yao ambayo itakuja kuwalinda, kwa sababu kama hakuna polisi na kuna goons ambao wanakuja kuwavamia watafanya nini? Kwa hivyo watazamaji wangu, leo hali itakuwa ni ya makabiliano makali. Acha tuombe Mungu watazamaji wangu isije ikafanyika hivyo na kukuwe na amani, kila mtu aruhusiwe kufanya mkutano wake wa amani, asije akavurugwa. Wale viongozi ambao wanachochea hizi ghasia na uchafuzi wa mikutano za kisiasa wanastahili kwa njia moja ama nyingine waweze kuchukuliwa hatua za kisheria, watazamaji wangu, kwa sababu kuna baadhi ya viongozi ambao wamekuwa wakikashifiwa ikisemekana ya kwamba wamepanga goons wakavuruga mikutano za kisiasa za wapinzani wao kwenye ulingo wa kisiasa. Na kwa hapo watazamaji, lakini nyinyi sijui mko na maoni gani kuhusiana na Linda Mwananchi rally ambayo itakuwa inafanyika kule Kisumu County siku ya leo pale Ka Owuor Grounds. Kabla sijatamatisha mtazamaji wangu, nawaomba mniachie maoni yenu hapo kwenye eneo la comment mtazamaji wangu. Jiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndipo ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha.